Hatua hii ya maafisa wa jeshi la Kenya kuongeza nguvu eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, imetokana na tahadhari za kutokea mashambulizi hasa wakati huu wa siasa. Hapo jana mwalimu wa shule moja huko Baragoi alishambuliwa na kuuawa na wavamizi, hali hii ikilazimu Wizara ya Usalama wa Ndani kuongeza juhudi za kulinda amani maeneo haya na maeneo mengine nchini. Visa vya utovu wa usalama vimeathiri maeneo mengi nchini, huku idara ya polisi ikisisitiza kuwa imeweka mipango ya kukabiliana na wahalifu wanaopanga kuvuruga amani kipindi cha uchaguzi. Hayo yakijiri, wanasiasa wameendelea kujipigia debe maeneo tofauti nchini, mwaniaji urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga akiendeleza kampeni zake kutafuta uungwaji mkono Mlima Kenya, huku mpinzani wake William Ruto akielekea Meru kusaka umaarufu.
Nikasema I am going to be the president who is going to get corrupt Kenya completely rid of corruption. Na mnajua corruption inafanya namna gani? Watu wanauliza mbona tuko kwa hii tabu? Hata ukichukua ile 2 billion ile rais alituambia inapotea kila siku, ukijumuisha kwa mwaka moja inakuja 730 billion.
Ukweli. Nyinyi mkipima hiyo mzee kweli ako na agenda yote ya kupeleka Kenya mbele? Ako na agenda? Ako na mpango? Hata wale wanatusukumia huyo mzee wanatufanyia makosa. Kwani wanatudharau kiasi gani? Hata kama wangetaka mtu ya kushindana na mimi, si wangetafuta mtu mwingine?
Sababu mimi nimekuja kuambia nyinyi ati sasa ni kipindi cha lala salama kwa hii mambo ya kampeni. Uchaguzi ni tarehe 9 mwezi ujao. Sasa mimi nataka kujua kama hawa wakaji wa Nyeri wa hapa ni wajukuu na watukuu wa wale ambao walikomboa nchi hii. Ni kweli? Ni kweli? Tutaona kama nyinyi mtachagua washujaa au mtachagua wasaliti.